Ukiachana na hiyo story bana, Charz Baba anasema kwamba ndoa yake ilikuwa ni kioo. Umeona eh? Yes, anasema sasa hivi imevunjika rasmi na ameshatoa talaka 3 kwa mkewe Bi Mariam, na tunajua ilivunjika wakaja wakarudi tena kama kawaida. Yes, imevunjika tena ambayo ndio rasmi kwa mujibu wa Charz Baba, anathibitisha, anasema ndoa yake ilikuwa kama kioo hivi, umeona eh? Ndio maana imevunjika kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea, japo alijaribu kukaza, alijaribu kufanya kila kitu ili isivunjike, lakini imeshindikana. Ndio hivyo tena, ndio basi tena. Which is which. Bana anapiga story na E-News ya EastAfricaTV, Charz Baba.
Wasiojua labda wanafahamu kwamba yule mwanamke wangu mimi nishachana naye muda mrefu na nishatupa talaka zake tatu. Alipo sijui, nilipo ajui.
Yule ile ndoa ile iliyotumia mamilioni
Hiyo hiyo ya milioni 100 na
umeachana naye?
tumeshaachana. Mbona muda mama nimesahau na kusahau
Yaani sasa hivi una muda gani tangu umempa talaka? Maana kuachana ni jambo moja, kutoa talaka.
ni mwaka na sasa. Unajua mtu akiwa ana mshiko mshiko anakuwa na wapambe wengi. Kwa hiyo maana anakuja mengi, Charz Baba yule si hivi na hivi.
Ana wanawake wengi hapa mjini.
No, no.
Hapo ukizingatia unazeeka na uhandsome wako.
Yeye
Akaona wivu.
anasema ana chawa wengi. Kwa hiyo ndio wanakuwa wanaongea hivi na hivi na hivi. Bana hivi Charz yule mwanamke ana hela sasa. Akija mara Charz Baba nao chawa wanakuja kwangu, Charz kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo kwa hivyo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema chawa ndo amevunja ndoa yako.
Yani sina, ni mimi na yeye. Chawa hajaingia kwa sababu tulioana ni mimi na yeye. Viko vitu vingi ambavyo vinavyofanya ndoa zivunjike. Vitu vingi sana sitaji kuongea kwanza kama nikanafanya narudisha yale ya nyuma au namfanyia tena matangazo. Vitu vingi yani, kwa sababu ndoa ya Charz Baba kuvunjika sio ya kwanza.
Na mimi ndo nitaka kuingia huko kwamba au tatizo ni wewe mzee.
Hapana, mimi sina tatizo.
Sasa inakuwaje ndoa ya pili chini?
Ndoa ya pili. Tumwachie Mungu aitwe Mungu. Ndoa yangu niliamua ifikie hapo mwisho, kwa sababu pia hata mwanamke nilimuoa kwa yeye aishi hapa, unajua. Yeye alikuja hapa kwa ajili ya ndoa, tukafunga ndoa, akasafiri tena miezi 7, akaondoka zake na mambo yake. Sasa Ufaransa
Alikuwa anaishi wapi? Kwa kule na familia nyingine.
ndio hicho kilichotokea. Sasa ndio maana nakwambia vitu ambavyo vitu vimefanya ndoa zivunjike ni vitu vingi sana.
Kumbe ulioa mke wa mtu.
Ukiingia ndani ya nyumba utajua, sijui mimi sijui.
Yaani ukaoa mke wa mtu brother. Na umaarufu ulionao ukapigwa.
Mbea sana. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba Charz Baba,
Na umaarufu hana ndoa.
no, mimi niko huru, niko huru.
Single and free.
Niko single yani.
Kwa hiyo bado nafasi ipo, yani unategemea kuoa tena Charz au ushafika mwisho?
No, sasa mimi nalea watoto wangu. Kwa hapana.
Utapita nao tu.
Pumzika. Hapana, nimepumzika. Mimi mambo yanawake sitaki kabisa. Sitaki mambo yanawake kabisa. Mimi na mapenzi ni tofauti. Yaani mwanamke sielewi hivi na nini ajilengesha, hapana. Sasa hivi sitaki, yaani wanawake sitaki.
Wamekutenda.
Toka nimeachana na mke wangu mpaka sasa hivi sijafanya, yani sijakutana na mwanamke wa aina yoyote. Na
Ah, unaomba kurudi wewe.
nakwambia kurudi kwa nani?
Wewe unaomba kurudi naona. Kurudi kwenye ndoa.
Na sasa toka nimeacha sitaki tena pressure. Yaani sitaki kusikia mambo ya mwanamke tena. Unanichimba chimba. Sasa unajua umekuja kunichimba chimba. Huyu kaja kunitoboa unajua. Umetafuta tundu.
Yaani wewe mwanangu, yani wewe mwanangu. Ndio mtu pekee ambaye uliweza kuoa mtu ambaye alipita kwa kiba.
Du.
Wewe ukafunga naye ndoa yani kwa ubishi yani. Afu ndoa yenyewe kaa kioo.
Mimi sijui lakini mimi unajua katika dunia kuna past.
Yule mwanamke wako alikuwa anaitwa nani?
Yupi sasa?
Huyu wa mwisho huyu.
Mariama.
Huyu ambaye mmeachana wa mwisho. Alikuwa anaitwa Mariam.
Madam Chavala.
Ah, ndo alijibalishaga akajiita Mrs. Charz Baba.
Yeah.
Instagram. Kwa kashafuta.
Sijui. Bana kama unaombea hivi.
Unawapaga nini mwanangu?
Hii Tanga moja kwa moja hii.
Kwa hiyo kafuta kule.
Sijui naona hata Insta hayupo.
Nafasi ziko wazi, mabinti wote ambao mnaendaga kwenye bendi,
Naona nitafuta tafuta.
Charz jicho lake lina search.
Mi bado mvulana sana. Miaka 41 bado mdogo na maisha yangu. Sijakuwa. Unaamini kana nimeacha mahusiano sasa hivi na mwaka mzima sijakutana na mwanamke kimwili.
Hilo mimi siwezi kuliamini bwana Charz, kila siku pale unaondoka na mtu kwenye bendi. Ah.
Nakwambia nina mwaka sasa hivi.
Charz, hivi umaarufu umekufundisha nini? Especially kwa upande wa kuwa na wanawake, kwa sababu ni kijana msanii, mtu maarufu ambaye umekuwa ukijitahidi sana kujitoa kwenye Tunaweza tukasema kwenye nini wanasema uzinzi, yani kwamba unapopenda unaamua naoa, lakini zinakutenda. Yani umejifunza,
Yaani nimejifunza kwamba maisha lazima uchague mtu sahihi. Moja katika wanamuziki sio wahuni, mimi sio muhuni.
wanakusingizia.
Sija kusikia mtu akiniambia mimi sio muhuni.
Kuna kipindi magazeti yalikuwa yanauza wewe tu.
No, walikuwa wanauza sababu nilikuwa na mahusiano na mtu ambaye anapenda magazeti pia. Umeona?
Ule haukuwa uhuni, lakini maana yule ndo mtu pekee ambaye hukumuoa.
Ah, no. Sio uhuni, nilikuwa niko naye lakini simuona tumeenda muda gani?
Na pekee hukumuoa.
Zaidi ya mwaka mmoja na miezi 6.
Na haukumuoa yeye.
Nisikilize. Tuongee tu ukweli, mahusiano mimi na Dawema yalikwenda muda mrefu, alikuwa unaona yani kwamba mimi niko real kabisa. Yeye mahusiano kuja kuvunjika baadaye kwenda Marekani na kurudi nikasikia yeye kasha change wenyewe watu destination ka change sa trip. Basi mimi nikabaki dilema mtu wa watu. Mimi sio muuni kabisa. Yaani mimi nakwambia tu kwa mtu wake ukimpata Charz Baba kama unapata sehemu sahihi. Yaani unapata bwana kabisa, yani bwana kabisa.
Bonge la bwana.
Bonge la bwana, unapata bwana bora. Sasa angalia nimekuja maskini mtu anahangaika kaenda kwa mtu mwingine. Jamani, bibi mbona umerudi afu sikuelewe? Sema no. Na mahusiano mapya. Basi mimi nikakaa stendi nikasema subiri basi lijalo.
Basi lijalo ukaamua nioe kabisa.
Yaani mimi uzinzi sipendi. Mimi napenda kweli. Yaani mimi mtu ambaye na mapenzi ya dhati.
Sasa inakuwaje hizi ndoa zinakutenda?
Ndio wanawake mjiangalie, hebu jitathmini, mna shida gani watu wa kike hamriziki?
Wanakuchezea.
Wananichezea wananiacha. Why? Hebu niambie mimi na kasoro gani? Waongee tu.
Umechezewa, umeachwa.
Wananichezea wananiacha mtu wa watu. Afu bado mdogo. Na mimi kwa sababu sijakuwa naona kama hapa nitadanda hapa naona kama nimefika kumbe
Kwa hiyo hii ndoa sasa hivi wewe ndo umeachwa.
nimechezewa. Yaani wanawake tuacheni vitu hivi, hem tuacheni. Muwe na mapenzi ya kweli. Wapo wanawake wachache ambao wana mapenzi ya kweli, lakini ambao mimi sijabahatika jamani. Toka nimeweza kupambana hii vita ya mapenzi napigwa mimi tu. Ligi ya mapenzi ikiingia tu mimi mzungu wa kwanza nimetolewa jamani. Nafungwa nyingi.
Kwa hiyo hata hii umeachwa. Si umetoka kujisifia hapa mtoto wa Tanga wewe.
Yani Tanga, yani mimi na kwamba unapata raha zote, lakini nashangaa nisielewi. Wanawake nyinyi si Mungu yaani mmeumbwa na ngozi aina gani?
Unakosea wapi?
Yaani ngozi ambayo hairidhiki, yaani sio maridhia.
Mpaka sasa hivi hujui umekosea wapi?
Sielewi. Yaani kazi nafanya napambana. Mungu nisimamie upande wangu yatima.